This will keep some of the children out of school. It will keep the girls out of school.
Tuangazie taarifa ya tanzia na tuelekee katika bonde la Kerio ambapo padri mmoja amepigwa risasi na kuuawa katika eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet na watu wanaosemekana kuwa wezi wa mifugo katika maeneo hayo. Kamanda mkuu wa polisi wa Elgeyo Marakwet Peter Mulinge amethibitisha hayo, huku hayo yakijiri, Kasisi John Maina Ndegwa wa dayosisi ya Nyahururu aliyefariki katika mazingira tata naye amezikwa leo. Elvis Koskei anaarifu zaidi.
Lois Bett alifumaniwa na wahalifu hao muda wa saa 7 mnamo Alhamisi karibu na shule ya msingi ya Kipkein mkabala na eneo la Tot Marakwet Mashariki alipokuwa akielekea kuendeleza mahubiri karibu na eneo la tukio. Kwa mujibu wa kamanda mkuu wa polisi Peter Mulinge, padri huyo alikuwa ameegesha gari lake kwenye barabara ya Chesongoch Tot Liter na kutembea hadi katika eneo la tukio ambapo akakumbana na mkono mrefu wa mauti. Kwa harakati hiyo, wahalifu hao wakamiminia risasi padri huyo aliyehudumu katika kanisa la Katoliki la St Mulumba na kumuua papo hapo. Waliomjua walimtaja kuwa mtu mchangamfu. Kwingineko, mazishi ya John Maina Ndegwa, padri aliyekuwa chini ya himaya ya Igwamiti, dayosisi ya Nyahururu, yalifanyika hii leo katika eneo la Oljororok katika kaunti ya Nyandarua. Kwa mujibu wa askofu wa dayosisi ya Nyahururu Joseph Mbatia, mauaji hayo tata ya padri huyo bado yanafanyiwa uchunguzi, huku dayosisi hiyo ikisubiri ripoti kamili kutoka kwa idara ya polisi.
Sababu serikali inachunguza hayo mambo. Hivi karibuni tutaambiwa ni nini hasa kiliua ndugu yetu ambaye hapo awali hakuwa mgonjwa.
Padri huyo alipatikana na majeraha katika eneo la Kikopey, Gilgil, kaunti ya Nakuru na akafariki baada ya kukimbizwa katika hospitali ya St Joseph na Wasamaria Wema. Polisi bado wanaendeleza uchunguzi kuhusu vifo hivi. Elvis Kosgei, KTN.